Kulionekana mmoja ambaye alipochukua talanta zake alienda akachimbia chini. Mwiya Yesu na. Lakini bwana wake alipokuja anamwambia, wewe umetengeneza zako tano. Sasa kwa sababu ulikuwa na tano, anaongezewa zingine kwa sababu anaambiwa wewe ngombo nzeo, wingombo lejao tikithito. Mwiya Yesu na. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna wakati wa kujiita mkutano. Unaiuliza wewe ngombo yekithito kana we ngombo ndulu nundu maundu no meana. Mambo ni mawili. Kujiuliza ya kwamba wewe katika talanta ambazo Mungu alipokupatia ama kama mfanyi kazi ambao umeitwa na Mungu, kwa sababu ile kitengo nimeitiwa sio kile mwingine ameitiwa. Maana ndio unaona hapa mwingine akipatiwa moja, mwingine mbili, mwingine tano, lakini huyu wa moja anakuwa mfumbavu, anachukua hata hii moja, anaenda anachimbia chini. Wakati wowote, wakati ulipoona wowote ulipokuja katika madhabahu na nikachukua kwa mfano kama ni chupa ya mafuta, Mwiya Yesu na nikachukua kama ni chupa ya mafuta nikakumwangilia, bila shaka ulishapokea talanta. Mwiya Yesu na leo, na utajua ya kwamba ulipokea talanta kwa sababu kama ulikuwa pesa zako zinaishia kwa hospitalini, wengine wamwangilia mafuta wanapona papo hapo. Mwiya Yesu na leo kwa hiyo sila mbesa ikuenda hospitali wezi akana na kikatuo. Kwa hiyo Mungu atafanya mahesabu ajue ni kweli ziliacha kutumika vibaya. Kama ulikuwa unaibiwa, ushaanza kuibiwa, unaacha kuibiwa. Sasa Mungu ataanza kufanya mahesabu baada ya kupokea talanta uliitumia namna gani? Mwa Yesu na Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akiwapatia zile talanta, anaangalia, Yesu ataangalia yule ya kwamba baada ya kupokea talanta na wewe umezitumia namna gani? Na mwaka wa 2025 kunahitajika watu ambao angefanya mahesabu, ambao angetengeneza faida mbele ya Mungu. Mwa Yesu na Dada Yesu. Unajua Biblia inasema kwamba na Mungu akamchagua mtu anaitwa Sauli. Sauli akamwagiliwa mafuta afanye kazi ya Mungu. Akaenda kwa mfano, kwa mara ya kwanza akaleta faida, lakini ukafikia wakati tatao Yesu ethwe na ala mauta ndatona kuete chao faida kana ntona uwete uciao, si ni kweli? Nini ilitendeka? Nini ilitendeka? Si alikataliwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe siku ya leo uko hapa nikukumbushe ya kwamba kunao talanta ulipokea, lakini wewe uithukumithia talanta icio ndo vailite. Iyu Biblia inasema ya kwamba ngombo ino yaukie ya bwana wayo ya kwamba ona ninamanie we mundu mumu muno we ni mundu muthuku mwe Yesu natawe namanie ninamanie wia waku ni uketha vala utaikata utaavanda tatawe Yesu. Sasa ilipojua ya kwamba akiikuwa, unajua shetani mjanja sana, maana ndiye aliingia huyu mtu sasa akaingiwa na roho mbaya, badala ya kwenda kufanyisha ile talanta alete zingine kwa nyumba ya Mungu, sasa yeye alienda akajimbia chini, ndio angojee bwana wake akuje kumsomea. Kwa Yesu nataka hiyo mwambia wewe, sasa nilijua wewe ni mgumu sana, wewe unajua wewe unataka kukusanya mahali ambako huko bana. Sasa akaambiwa, sasa bwana wake alipokuja akamwambia wewe ni mjinga sana. Dada Yesu, kwa sababu gani? Mungu ataangalia aone kana kwamba unaleta faida ama hautaleta faida. Hata kwa hii kanisa kwa mfano, wale wachache ambao saa hii hata wao tuko nao wao, wale ambao wengine tulianza na wao huduma, ni watu ambao tunaweza sema kwa njia ingine wanaleta faida kwa nyumba ya Mungu. Kwi andu atulu withi hao na kume ngai no thina mwe Yesu natayo. Kwa sababu mtu ambaye sio wa kufanya mahesabu ama sio wa kuleta faida kwa nyumba ya Mungu hawezi akajenga nyumba ikafika hapa. Si ni kweli? Mwe Yesu ndayo. Kuke bathukano cha ngombo nzombo na ngombo ino yekithito ni usyao ula ikuwete. Na mimi nakuombea siku ya leo. No utalwa kwa imwe ya ngombo ili nekie kithito. Mwe Yesu ndayo. Na Yesu alipo, Biblia inasema na huyu mwenye nyumba aliporudi mwenye shamba akamwambia, wewe ni mzuri sana, maana ulikuwa na tano umetengeneza zingine tano, ingia nami katika furaha. Kupakapatikana mwingine Akawa alikuwa na mbili, akatengeneza zingine mbili. Sasa bwana wake anapokuja anamwambia wewe ni mzuri, sasa ingia tena katika ufalme wangu. Amen. Mwe ya Yesu na taifa. Sasa baada ya kuonekana hivyo, sasa naye huyo mjinga kwa sababu hakuwa mtiifu, hakuwa tayari kufanya kazi, sasa alipoteza kiti chake, na sasa ikawa pale ni kilio na masumbuko. In the book of First Samuel, the book of First Samuel chapter 16, the book of First Samuel chapter 16, verses number 13. First Samuel chapter 16 verse number 13. The Bible says, so Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And from that day on, the Spirit of the Lord came powerfully upon David. Samuel then went to Rama. Kwa hivyo unaona kwamba wakati ambapo Samueli anachukua chupa ya mafuta, anamwagilia ile chupa ya mafuta, Roho wa Mungu anakalia juu yake na nguvu. Sasa huye Roho, wakati mwingine tuliona kwamba hii neno la Mungu sio ya maneno tu, but it is about power. Amen. Mwe ya Yesu na taifa. It is about power. Sasa anapomwagiliwa na Mungu mafuta, Roho wa Mungu anakuja juu yake. Sasa kutoka pale Roho wa Mungu anakalia juu yake kwa nguvu, anapokea mafuta ya kiufalme. Sasa anaanza kufanya kazi ya Mungu. Mwe ya Yesu na taifa. Sasa anumoka hapa unakuta kwamba saa nyingine unakuta kwamba tungepoteza masaa mengi sana wakati mwingine tukiombea watu hapa. Lakini unakuja kusikia kwamba Mungu anapumzisha yule mtu, anamuondolea zile shida, but at the end of the day hayuko tayari kufanyisha kazi ile talanta ambayo Mungu ameweka ndani yake. Mwe Yesu anataka. Samueli, kumbuka Sauli alikuwa na mafuta na ile mafuta ndiyo talanta ambayo Mungu alikuwa amempatia. Huyo ni Sauli. Lakini akafika mahali akaacha kuifanyishia kazi. So akawa amechoka. Mungu akamwambia Samueli, niko na mwingine mzuri. Kuna mwingine mzuri. Sasa ndio huyu anaambiwa kwa sababu ulikuwa mpumbavu, ulikuwa mjinga, talanta yako ulienda ukachimbia chini, wewe utaingia katika mahali pa uharibifu siku zote. Mwe Yesu natayo. Mimi naomba siku ya leo pakuwa na watu ambao wangeielewa kwa nini ulipokea kalama ya Mungu. Mwe Yesu natayo. Kwa nini uliokoka? Kwa nini Mungu akakubarikia akakufungulia mlango hata kana kwamba ni wa aina gani? Mwe ya Yesu natayo. Na weza talanta ni na kuanga namna mingi sana, kwa sababu kwa mfano kuna watu wanakuyanga hapa tunamwangilia mafuta, mwingine anaenda anaolewa. Mwe ya Yesu natayo. Hakuwa na talanta ya kuolewa, lakini inaingia ndani yake baada ya kumwagiliwa mafuta. Sasa baada ya kupokea ile talanta, baada ya kuolewa, Mungu atataka aangalie, unaweza ukaleta utofauti, unaweza ukaleta faida katika nyumba ya Mungu. Mwe Yesu ndayo. Lakini ni wewe wina talanta ama Mungu aliweka kitu ndani yako na wewe yawa yeyanye. Kwa hiyo watu kama maitha angai. Mwe ya Yesu ndayo. Mba watu kama maitha wao. Mba watu kama maitha wao. Wangai. Kwa sababu Mungu ataangalia, Mungu atakangi hasara. Guza mtu umwambie Mungu atakangi hasara.
Mungu atakangi hasara.
Tatawe Yesu. Ndo hizo sio ngiomo tino mwenga indeka masabu ma hasara enda baita.
Ndeka masavu ma hasara.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua pia mundu hivi yangu kwa mfano anaweza kukaa kwa kanisa hata kana kwamba sio hii, anakaa miaka mingi sana. Lakini ukuta kwamba hata akienda hakuna kitu angekumbukwa nacho. Sema hiyo roho naishindi. Kwa jina la Yesu. Ndio waeka chemba ki ulilikano. Ndio kituma withia Ngai no ulikana matuko monthe mathayo. Hata Yesu. Unaweza ukafanya mambo mengi ukakosa kukumbukwa, lakini lazima pakuwe na mtu ambaye baada ya kuchukua talanta ya Mungu aliifanyishia kazi. Amen. Yuko ende kuoneka ngombo ndumanu. Na ende zaiye nzia talanta ndi na bwana ayo esa kwikata. Esauka. Na ndio maana wanga nakwambia kwamba wakati wowote, kwa mfano siku ya leo, hata wakati ambapo siku zangu zitaisha za hapa ulimwenguni kwa mfano, na niondoke, utakuwa unakumbuka ile kazi kidogo tulifanya ukaona na macho, na hiyo ni faida.
Kwĩ andu ile au munde mtu anakuja na anaona kana kwamba amepotea, especially wale watu ambao walikuwa wanakuja mapema.